I am too excited to welcome our new guest on the show, but this feels like some form of disservice if I do the introduction in English, because they don't speak English unless they're talking to people in their real life. This is like their friends, their partners, their relatives. But when they're talking to you directly on air here on NTV, they do not speak in English. So samahani, ningetaka kuwajulisha wageni wangu ambao ni watangazaji wa habari hapa katika stesheni ya NTV. Makriban some, I don't even know. I don't know. I'm trying, I'm trying, I'm trying. Wanafanya taarifa ya habari ya saa 1. Lofty Matambo and my very good friend Frida Mwaka. Wololololololololo.
Hey, jamani.
Hi guys.
Ifuatayo ni taarifa ya habari.
Lazima also I have to introduce, of course, Presenter Kai.
Yes.
How are you?
Niko salama, nashukuru, buheri wa afya.
Hey, karibuni nyote. Sasa hii itakuwa, this is the interview where I get fired. To be honest, kama huwezi kuzungumza lugha ya Kiswahili na unafanya katika sesheni ambayo like it speaks to the nation, ni shida kidogo. So welcome, karibuni.
Asante sana.
Take over the show please, kwa sababu sina cha kusema baada ya introduction.
Hey, lakini hata wewe utakuona uko na siha njema, uso wako uko na jaha vizuri, kwa hivyo nadhani pia ubuheri wa afya, usiwe na wasiwasi.
Niko na jaha.
Uso peke yake ama kuna mengine pia?
Niko na jaha for real.
Mi naona uso tu peke yake.
Hata mimi naona niko na jaha.
Uko na jaha na siha
Shida ni hajui,
Jaha inamaanisha
njema,
shida ni hapo kwa jaha sasa.
nini?
uso uliotabasamu,
No. So nimenona for short.
Uso uliotabasamu, uso ambao
No?
Uliotabasamu.
umenawiri, uso ambao uko, yani kwa lugha ambao watu wengi wataielewa ni kama ehe, soft soft hivi, umelainika kabisa.
Hauna mikunjo.
Yani mtoto Waswahili wa Somali wanasema kwamba wanatumia ile poda ya Kasil kutengeneza uso.
Na ni ukweli, ni ukweli by the way.
Ehe.
Hakuna kitu watumiangi.
Unatumia Kasil? Ni Kasil.
Yeah, wanatumia vitu mingi sana. Kasiri ni moja wepo.
Kumbe Mswahili wewe.
Wajua Kasil? Wajua Kasil ni nini? Mkunazi.
Oh, mkunazi.
Sasa ule mkunazi unabondwa.
Zile kuna zetu za pale Mavueni, Ngamani pale Mavueni.
Ngamani pale.
Hello.
Kwa hivyo wanazitumia kama vipodozi.
We're in the trend, guys.
Hello. Hello.
Yeah.
Wanatumia hizo vitu by the way. By the way, by the way, by the way.
Naam. Asante sana Amina kwa kutualika.
Yeah.
Tumejaajaa studioni mwako kama pishi la ubwabwa.
Mumejaa sana by the way. Mumejaa sana. Mumejaa sana, lakini nimefurahi. Frida, I'm so happy, my baby girl. You know I love you.
I love you too.
Thank you so much. You know, is it 3?
3 years ago we were here, 2021. Yes.
When did you guys join, first of all?
2021 in April.
Did you?
Yes. Ndo the duo tulikuwa
No.
Na sija kuona tena machoni mwangu miaka 3 baadaye na kuona
hapa.
Ah, shut up.
leo.
Mwongo, mwongo wa mwisho kabisa. Because that's not true. We have seen each other so many times. Frida has shown me so much love that I could cry on the show. You and Lofty have been way too nice and too kind to me. You don't even know me. And ever since you met me, day one, you were just like,
Yeah. Unapendeza, kazi nzuri.
yeah. Imagine, I don't think this is a Friday Frida has ever seen me that she hasn't given me like 5 full minutes of like, I love your hair, I love your makeup, I love this.
Twakupenda. It's true, it's true.
And I truly thank you, truly.
Mbona unasema ya Frida tu yangu huyasemi?
Kwa sababu yako ni inappropriate kidogo by the way. You know what, Lofty? Ni venye sijui inappropriate ni nini na Kiswahili.
Haina adabu.
Inappropriate ni nini? Haina adabu. Ah, haina adabu ina sound vibaya.
Unajua mamangu anatazama kipindi.
Ah, kweli ako na adabu mingi mami, ana adabu mingi, nyingi, chungu nzima. I don't know, I'm not sure. Presenter Kai, wacha tusonge kwako kwa sababu hao watu wananipatia anxiety. Kiswahili mimi sielewi kama wao. So tell me about a bit about Presenter Kai. Presenter Kai ni nani?
Presenter Kai ni mwanahabari ambaye amesomea kwenye hiyo taaluma ya uandishi na utangazaji wa habari, lakini pia vilevile miaka ya hivi karibuni akaamua kujikita zaidi kwenye kuzalisha maudhui ambayo kizungu anasema ni content creation. Na pia la ziada zaidi ni kwamba nafanya mziki, alafu pia tukaona tufanye pia biashara mbili tatu. Kwa hivyo ni kijana mdogo ambaye pia anamcha Mungu sana, Mkenya.
Wa umri wa miaka mingapi?
Umri watashtuka kwa sababu unajua tumepewa ile neema ya kwamba tubaki wadogo.
Sasa kipindi ni chako ama ni cha Amina jamani?
Ndo nashangaa.
Samahani Amina.
Ndo nashangaa. Lakini unajua, he's my office, they call them office husbands. Yeah, it's Lofty.
Okay.
Haya, ushamwaga mtama.
That's why he thinks it's our show.
Angalau umenisaidia sana jamani Amina, kwa sababu kila mtu kule nje anafikiri ni mimi, kumbe ashajitangaza.
It's not our show. Ndo nikasema kumbe hapana, mimi I'm the external, I'm the second wife.
Umesema liwalo na liwe, leo unafanya nini?
Ndo wa pili, ndo wa pili dadangu ndo wa pili. Mimi nishakubali.
Naam.
Mimi ndo mke mwenza.
Nimechoka
Kwa hivyo ni mwenzi.
Yeah, nishakubali.
kumficha leo na mposti.
Leo mtangu.
Hamgoji kesho.
Lazima leo.
Leo.
Kwa hivyo huyo ndo presenter Kai ambaye kwa sasa anaendelea kujipambania pia ndoto angalau siku moja zitimie zaidi.
Ukapatana wapi na kina Lofty na Frida?
Au tumepatana, kikubwa zaidi ni kwa sababu tuko kwenye tasnia moja ya wanahabari, na kwa sababu wao nawaita kama magwiji, wamekuwa ni watu ambao pia nawatazama sana pale mbele, wananionyesha ile njia sahihi. Unajua, mtu ukikosa mwelekezi ni rahisi sana kupotea. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana kwangu mimi kufuata zile njia sahihi kupitia hao, na kwa hivyo wamenibeba vizuri kama pia mdogo wao, ya kwamba twende hii. Kwa hivyo chenye kimetushikanisha zaidi ni tasnia ya wanahabari, na pia undugu.
Undugu.
Hiyo ndo kikubwa pia zaidi, undugu, jamaa. Tunatoka nyumbani pamoja pale.
Ingawaje Amina hivi juzi hakukuwa na undugu, kwa sababu ulikiona alichokifanya presenter Kai.
Niliona ilikuwa, oh wait.
Alifanya mpaka Lofty akapigwa makofi.
We have the video.
Hapana, tulikuwa tunataka tu kuona
We actually have the video.
Na hukuita vyombo vya habari kuzungumza, kunitetea.
No, ngoja, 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 ngoja. Ngoja. We have the video. Let's take a look first of all. Alafu turejelee tuzungumze.
Tupige kisengere
Kilicho
Alafu tupige
nyuma.
kisengere
Kisengere nyuma.
kisengere nyuma.
kisengere nyuma, as they have said. So let's first take a look at the video.
ni
Kichuna, shemeji, ni kweli lipo lisemwalo.
Nini? Gani hilo?
Wanasema kwamba nyinyi wawili na hamwachani, mnakuwa mapacha.
Unacheza wewe?
You know what's so funny is that I've never seen Lofty serious. I've worked with him for, they've said what, a couple of years. I have never seen Lofty serious. Lofty hata hakasirikangi. So, mimi sijamwona amekasirika. Can you imagine, Frida? Sijawahi kumuona Lofty amekasirika. Am I lying?
You know lying.
So mimi nikiona hiyo video, I was like, nah, there's something staged about this. So I watched it over and over again. And both of you were so surprised and so shocked. Ulishtukaje ulipoona hiyo video? Rather, ulipogongwa mgongoni.
Kwanza kabisa Kai alikuja akatusubiria akasema tokeni nje, naomba kuwahoji maana nimeona mko na the big announcement. Na mimi kama mtayarishaji wa maudhui ningependa kujua kunani. Tukafanya kazi yetu haraka haraka tukatoka. Sasa katika ile harakati, kitu ambacho kilinifanya sikumshuku kwamba ametuseti, tulikuwa tumesimama kando. Alafu Frida akasema nimeona gogo pale, kuna shina la mti ambao ulikatwa. Tukakaeni pale mpazuri karibu na barabara. Kukawa kuna mabinti wawili wakaondolewa, si tukakaa. Sasa tukiendelea kidogo hivi ndo mambo yamepamba moto. Nikashtukia nimepigwa gongo hapa nyuma. Sasa kugeuka nyuma hivi akanipiga mara pili yule bwana, kumwangalia na kama mwenda wazimu. Sasa nikashtuka sasa ile kuruka, alichonishtua zaidi huyu akatoka kama yatabasamu, ni kama hajashtuka.
Unajua ni nani?
Na ni muoga. Anakuanga muoga.
No, mimi wasishtuki.
Ni muoga, afadhali wewe, yeye ni
Mimi ndo
Frida,
muoga.
jasiri hapa. Mimi ndo jasiri hapa.
Frida, Frida.
Simtoe moja muone.
Anaweza kosa kulaumika kwa sababu alikuwa anatarajia kwamba mwanaume ambaye yuko na yeye atamlinda.
Atani ehe.
Akatabasamu.
Lakini alivyotabasamu alinishtua.
Kai.
Alipoona, unajua pia huyu alikimbia kando kidogo, alafu akainua koti hivi. Alipoinua koti, ndugu yangu kwani anatoa bunduki?
Mimi basi nilijua mimi pia nilijua watu wa bunduki.
Ndio nikabidi nikamwambia hapana kaka, ni prank, tulia.
Mwanzo Kai alishtuka.
Ulikaa ni kama unatoa bunduki.
Nilikuwa natafuta silaha yoyote ili nitumie. Kwa hivyo nikatafuta kwenye kiuno sina, nikainama nikapata chupa ya Fanta ile ya mabati ile.
Sasa nikijaribu kumrusha nayo ndo Kai akanishika kanambia tumekuprank.
Lakini nani anapigana na chupa ya Fanta
Ngoja, ulikuwa
Unajua
shwari?
unatafuta silaha gani na unajua vizuri sana hauna bunduki, ulikuwa unatafuta silaha gani?
nilikuwa nadhani labda bunduki imejileta yenyewe.
Umeona vile umekasirika na vile hasira imepandishwa, ukaona.
Kiukweli Amina, ilishtuka, nilipatwa na mshtuko mkubwa sana, alafu hasira ghafla ikanipanda, karibu tunda la roho liondoke lile la upendo. Lakini Kai aliniwahi. Sasa baadaye ndo yule mwenda wazimu kwenye mabano akarudi pale. Akaja.
Okay, so uliwasamehea.
Niliwasamehe pale pale maana tulicheka kwa dakika 15 hivi baada ya kuambiwa hakuwa mwenda wazimu na lile gongo halikuwa gongo, ilikuwa ni sponge imepakwa rangi ya gongo.
Tulicheka kama dakika 10. Kucheka tu.
Lakini wewe ulipigwa ugongo ya ukweli?
Alinipiga ukweli lakini haikuniumiza.
Ilikuwa ni mattress.
Ah bro, kwa hiyo video ukiangalia ilikuumiza. But it's okay, unaweza jifanya kukuumiza kwa sasa kwa sababu unajaribu kujionyesha wewe ni
Uzuri
Mwanaume.
mjesuri.
ni kwamba hayo yote ni kwa sababu ya the big announcement ambayo ni kesho sasa.
Yes, tell us about the big ni mgonge kwanza tuseme ama ni mgonge kidogo?
Mgonge.
Mgonge babe, mgonge. Mgonge.
Mnanionea lakini ni sawa.
Mgonge. Tunakuona nani? So tell us about the big announcement, Frida.
Tarehe ni kesho, tarehe 16 mwezi Novemba imefika jamani, na bila shaka bibi harusi bado yupo studioni. Mnafahamu mwache tu bibi harusi sasa hivi akatengenezwe kwa sababu kesho ni siku kubwa. Tunayo hatuna jamani?
Tunayo.
Tunayo.
Tumejaja.
Sasa the big announcement ni safari ya The Duo.
Safari?
Safari ya The Duo.
Aha.
Kumbuka kwamba nilikujuza mwaka 2021 tulikuwepo hapa mkitukaribisha katika jumba hili, na sasa imekuwa ni miaka 3 na kuna safari nyingi sana ambazo hamzijui. Kwa hivyo ni safari ambayo tutaonyesha maisha yetu, walio na maswali yote tutayajibu kesho. Wale ambao wanauliza jamani, The Duo, je, hawa ni wapenzi? Hawa ni watu ambao wanafanya kazi pamoja? Ni mtu na pacha yake, mpacha wake? Maswali yote tunayajibu kesho. Lakini cha msingi ni kwamba kila mtu aje tayari because you never know. You never know.
So ni kesho wapi? Kesho aje?
Karibu Inn itakuwa Karibu Inn Hotel hapo Waiyaki Way.
Aha.
Tunatarajia mengi, tutakuwa pia na waimbaji. Moji Short Baba atakuwa pale, Helen Mtawali, Masha Mapenzi, Wapendwa Music, tuko na bandi pia wa Congolese watakuwa pale ndani. Tunatarajia pia viongozi wa siasa baadhi yao watakuwepo pale ndani, na pia wageni mashuhuri zaidi ni wazazi wetu. Hivi sasa wametua tayari, wamefika kwa sababu wamekuwa nasi katika safari yetu ya The Duo, na kila mtu ambaye ametembea nasi katika tasnia ya wanahabari atakuwepo pale. Kila mtu ambaye sisi kama The Duo tumemgusa, tumemkuza kama presenter Kai, wote watakuwepo pale. Labda pachangu anaweza ongezea.
Oh, wow.
Na kwa ufupi ni safari ya kuhuisha watu, manake Waswahili wanasema chuo hutoka kwa mkubwa kikienda kwa mdogo, ya kuhuisha watu, kuwahuisha, kuwa inspire.
Umesema ni safari ya kugu? Kuguisha, is that entertaining? Oh, inspire. Kuguisha.
Kuhuisha.
Okay.
Kwa hivyo kuna watu ambao wametamani kuwa wanahabari kama mimi. Safari yangu nafikiri unaielewa. Niligusia kiduchu nilipokuwa hapa, nilitoka tasnia ya udaktari nikaingia wanahabari. Huyu binti alikuwa mwana mapambo, sasa ni mwanahabari. Kuna mtu anatamani kuwa kama Frida.
Just, I want us to take it slow for the people. Okay, let's just calm down.
Naam.
All right, all right, all right. You were a doctor? Is that what you said? Or you said you studied medicine?
Nilisomea taaluma ya maabara. Mimi nilifanya lab technology.
Oh, maabara. Samahani, sikusikia maabara. Nilisikia daktari at some point nikashindwa, wait, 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 hold up, hold up.
Sindano zipo.
Ulikuwa Dr. Lofty na mimi sikujua, sikujua.
Ungejua ingekuwaje?
Alafu kasema naye akafanya nini?
Naye alikuwa mwana mapambo, huyu alikuwa msusi, alikuwa yuashona vitu na kadhalika.
Okay. And you know what, for the people who don't know, actually, Frida is still within the fashion and beauty world.
Oh yeah.
Akona, waambie.
House of Kichuna jamani, I have my own fashion line HOK.
Yeah.
Nguo zote ambazo mnaona napiga nazo pale nikisoma habari zimetengenezwa na huyu binti, House of Kichuna. And very soon, Amina, I'll be launching my hairline.
Oh, I love
Yes,
House of
that.
yes.
Kichuna.
Yes, so tulieni tu, very soon kina dada jamani, mawigi wigi pale mtayapata. I'm also in the beauty industry, makeup. Yeah, but for now I'm more into the fashion where it comes to Just the dressing up, kutengeneza mishono mishono, na hata kesho tumepatia kila mtu fursa. Jamani, theme ni Uswahili. Kuja pale na dera, dera lako la kisawa. Wajua watu wakisikia dera wanafikiri ni haya madera ya pale Eastleigh tu, ya pale nyumbani ambao unaamka nao, lakini sijasema dera za Eastleigh ni mbaya.
Hebu tuachane watu wetu wa Eastleigh. Ziuka poa. Ziuka poa.
Amekuja sana na hii Eastleigh.
Sijasema dera za Eastleigh ni mbaya, nasema tu kwamba madera ni mazuri.
Hizo peke yake, hizo za so tatu kwanza, si ndio?
Nadhani kuna kitu pia amesahau kidogo pacha wangu, ama niongezee labda amekisaza, ni kwamba kuna kipindi kinaitwa Gumzo la Sato. Kipindi Gumzo la Sato kilikuwa kimechukua pumziko fupi tu la kama miezi 8 hivi, lakini kile kipindi kinarudi upya na kinarudi kwa ukubwa.
Naam.
Kwa hivyo kesho kitakuwa kinazinduliwa mubashara kutoka pale Karibu Inn. Kitakuwa mubashara ndani ya NTV. Kwa hivyo wale wapenzi wale wa Gumzo waliokuwa wakimpenda Kadzo na vipasho vyake na mipasho yake na Lofty na Frida the duo, tutakuwa pale moja kwa moja na hadhira, kwa maana ya audience live.
Naam.
Tutakuwa tunazindua tena upya kipindi Gumzo la Sato kila Jumamosi saa 12 hadi saa 1. The duo wanarudi tena na Gumzo la Sato. Upo?
Kabisa.
Nipo.
Na mashabiki pia watakuwa na fursa ya kuona jinsi tunavyopeperusha habari. Kwa hivyo kesho habari zetu.
To be honest, wanawadanganya. It's usually like this is just how they speak. Even when we go to the wardrobe, to the changing room, we have a changing room and we share. And I ask Frida, and I'm like, Frida, like, nilikuwa nataka unisaidie na talk back. You see this? This is called a talk back. Frida is like, oh, unataka uongezaji wangu. I'm like, sijui, do you have the talk back? Like, I don't know what you're talking, like, uko na hii, hii uko nayo. And she's like, ah.
Swahili is our lifestyle.
Which is how they speak. You see the way they speak right now, like how they're presenting on the show right now? This is just how they speak all the time. So the most important question, because Kai was trying to ask this question kabla ugongwe, na ule mwendo wazimu, kuna uhusiano.
Naam.
The chemistry is too intense. Mimi na Osoro, Osoro anajaribu kuforce, ni kana kwamba tuko na kitu, hakuna. Yenyu inakaa natural, so hakuna kitu. Mbona unamwangalia Frida? No,
Shemegi.
Lofty, wachana na yeye. Kai atawajibia. Kai ndo analala na nyinyi basi. Basi hayupo.
Swala la ndani hili.
Yeah, ndo nyinyi.
Za ndani hizo shehe.
Yeah, ndo najua, ndo nauliza. Hakuna uhusiano, sivyo? Ni marafiki, makoligi.
Uhusiano ni nini?
Uhusiano upo, lakini itategemea uhusiano wa aina gani.
Uhusiano upo.
Waki romantiki. Waki intimate,
Tarehe 16 jamani, tutajibu yote.
waki intimate, waki intimate.
Mi naona tuiache kwenye mabano, maanake tutakuwa
Kwa sababu kunayo mapenzi.
the big eh?
Semeni kunayo hakuna.
Amina, uliza swali vizuri.
Harusi tunayo hatuna. Exactly.
Amina, go straight to the point.
Na wauliza kana kwamba
Muulize, je, kati yao kunaye mmoja wao kati yao wawili ambaye uchapu wa mkono anaambiwa toa mkono hapo?
ehe.
Go straight to the point, Amina, wape more examples. Waulize, kunaye kati yao ambaye akimwona mwingine kidogo moyo unashtuka? Amina, try, try. I know Kiswahili ni ngumu, but keep trying.
Acha nijaribu tena basi.
Naam.
Jaribu.
Okay. Nilikuwa najaribu kuuliza Frida, Lofty mpenzi wangu.
Naam.
Mnapendana?
Tena sana, tena sana, tena sana, tena sana.
Twapendana tena sana. Sijawahi mimi
Ki romantic.
Ndo gani?
Ndo kipi?
Hiyo ni yani mko na affair.
Ni aje Amina, muulize Lofty umai muangalia dada Frida ukasema wewe nitakukosea heshima.
Ushamwangalia Frida ukasema my my my. T, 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 T. Ukasema T, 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 T.
Lofty umaifanya makucha ya miguu hivi.
Ushaisema. Ukimwangalia Frida ushawahi kufikiria T, T hivyo? Ushawahi fikiria hivyo?
Mimi naona ni kama hatuelewi hizi lugha za hawa. Kuna nyimbo hapa ndani, mashairi sijui titi titi.
Nishamwangalia mimi.
Sawa basi, wacha nimuulize the most Hawa ni waongo, hawa ni waongo.
Ehe. Hata ngoja hebu niangalie dia. Ehe. Haya, titi titi kwa wapi sasa?
Presenter Kai, ukafanya show na wao mpaka akapigwa na mwenda wazimu.
Naam. Ndio. Kwa sababu ya kukosa kujibu sahihi.
Alafu kwa sababu ni muongo. You know sometimes hata huyo mtu anapita barabara anashindwa, Kai mwana kudanganya, let me help you pa.
Ehe.
Wacha nimgonge kidogo kwa mgongo akuambie ukweli.
Akili funguke. Ehe.
So ni uongo.
Kwa hivyo hawa
Hawa.
Kai wewe ni kakangu.
Hawa.
Unajua nitokako, najua utokako.
Hey. Hey.
tunajua vizuri
Hey.
Tunajuana.
na unajua siwezi sema uongo.
Wanasema uza, we uza. Oh, usiseme uongo hata kidogo.
Siwezi sema uongo.
Wanapendana sivyo?
Wanapendana.
Tulijua,
Si mnapendana?
Mbona tuchukiane?
tulijua, tulijua.
Tupendana.
Hawezi chukiana. Wanapendana kabisa.
Tena sana.
Na ndio maana kuna hiyo hafla ya kesho.
Basi.
Kesho
Kwa sababu ya upendo.
Sasa
tunakuja kudhihirisha kitu.
Ndio.
Upendo wetu umekuwa na dukuduku nyingi sana. Umekuwa na hatihati. Alichofanya Mwenyezi Mungu akaondoa fitna na husda kati yetu, ili tukijitokeza mbele ya watu, watu wanaona upendo wa dhati.
Amen.
Kwa hivyo kesho mtu aje kujifunza kitu kuhusu upendo. Upendo si T, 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 T peke yake.
Basi.
Upendo ni zaidi ya hao.
kuna vitu zingine.
Ile yenu, ile wewe na Osoro.
Sijui
Najua yenu ni hiyo.
Mimi na Osoro
hivi
Wewe na Osoro mna yenu.
Yetu sio T T T, yetu ni twa twa twa.
yetu ta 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 hivyo.
Twa.
Sasa ni kama wanasema kwamba kuna zaidi ya hiyo.
Basi.
Ndio watu wakuje kesho
Sasa kesho ndo tutaja
Wajifunze
waweze kuelewa.
kuambia.
kujifunza pia.
Aha.
Naam.
So Frida, tickets, location, every other detail.
Haya, sasa hii leo tunapatia tu dakika za lala salama. Kama unataka kujiunga nasi *672 *66#, lakini tunapatia tiketi tu tano. Watu watano tu wajaribu kwa sababu kushaja, Amina. Kushaja kabisa. Hata hizi tano tu ni kwa sababu ya mafans wa The Trend.
Kwa sababu umetuuliza na hapa Trend
Ni kwa sababu umetuuliza.
Na nimeomba, asanteni, asanteni.
lazima watu wajue kuja. Lakini ilikuwa tushaifunga maana idadi imefika.
Karibu in. Idadi imefika.
Hii ilikuwa ni all VVIP.
Tulitaka IP.
Kila mtu
Also, sir, fully, is it sold out?
kabisa.
It is.
Oh, okay. So this is just as a favor to me.
But yes, as a favor to you.
Okay, thank you.
Mafans wa Trend.
*672 *66#. Karibu in mwendo wa saa 7 kamili. Ikifika tu hivi jamani, ujipate pale ndani. Kwa sababu saa 7 ndo tunaanza maankuli. Ikigonga saa 8 kamili, sherehe.
Ngoma inaanza.
Ngoma inaanza.
Kwa hivyo wakibonyeza kesho, wakibonyeza ama waende kwa madfun.com waingie, watalipishwa 1500.
Kesho.
Hiyo ni vocha ya chakula na vinywaji.
Peke yake.
Si kwamba eti ni kiingilio mlangoni. Hii unaingia tu kama anaingia mbinguni. Lakini sasa ile hela yako ukiingia, wala utakacho, wanywa utakacho, maana pale ni kula kumwaga.
Basi.
Maana hii haja ina wenyewe,
Si haja ndogo.
Osoro.
si haja ndogo.
Si haja ndogo.
Osoro amesikia?
Kweli Amina, kweli Amina, na hata mimi nataka nikutafutie tissue, karatasi shushi ile kubwa.
Amesema ni kufanya nini?
Karatasi?
Manake shushi ile kubwa, manake nina haja kubwa na wewe.
Ah.
Amina,
Nili, no.
Haja ina wenyewe.
haja hajaji.
Haja ina wenyewe.
Osoro, did you hear how romantic Lofty tried to describe the event tomorrow?
But I've tried, Amina. I've told you nitakutafutia tissue kubwa, manake nina haja kubwa na wewe.
No, you just, no. I have, sitaki haja yako. You're even making it, please.
Na watu wachaji simu jamani, watu wachaji simu kwa sababu kesho ukipiga hivi kuna kitu kinatokea.
Hawataamini.
Naam.
Ukiangalia upande huu kuna breaking news zitakuwepo kesho.
Left, right, center.
Wakulia watalia, wakucheka watacheka, wakumaka watamaka, wenye wivu pia vile vile tabia jamani,
Ooh! Ehe. Hebu waambie.
Watajinyonga.
Wajinyonge.
mtajinyonga.
Wenye wivu. Hebu DJ kuja tucheze hawa wase wa Swahili ngoma moja, wenye wivu wajinyonge.
Bas.
Na nadhani Amina, hapa tutaondoka pako valishwe headphones.
Presenter Kai. Ehe.
Yes.
Na itakuwa jambo la busara sana na la heri.
Lazima uvishwe ili tujue kama wajua kuimba ama namna gani. Hiyo wenye wivu yako ama gani.
Kweli.
Mimi naona tuite Osoro.
Osoro anapokuja sijui kama hili
Ntaja.
So ni mimi nivae?
nataka nikuonjeshe kitu kidogo ambacho ile siku ndo kitakuwa kikubwa zaidi, mbali na tafrija ambayo utakuwa nayo, kucheza, kujiangusha, kuruka na kula, kutakuwa na sinema.
Nionjeshe. Acha nikuulize, wewe na Frida mnaongeanga tu hivi, like when you guys are like gossiping with one another, like for real, Lofty, don't lie.
Hata tukiwa sebuleni,
Are you just like, ah, sija kuambia Frida, unajua yule manager yule wa, like, is this really how you gossip?
Huwa haniiti Frida, huwa haniiti Frida.
simuiti Frida, ana jina lake maalum.
Anakuita nani mpenzi?
Anaita Dia.
Kiroho changu, my left artery.
Hebu niite asikie.
Anakuita nani?
Dia huyu.
Dia.
Dia tu.
Na mimi unaniita nani?
Wewe tuko hewani.
Eh.
Ehe. Presenter Kai yupo. Oh, kuna sinema ulikuwa unamwambia kuna sinema.
Kuna kitu ambacho watu wanafaa kuja wakitarajia Amina.
I loved it.
Kuna sinema ya Lofty Mdogo na Frida Mdogo.
Frida mdogo.
Walitoka wapi?
Si basi aseme ni yeye ama? Oh,
Haisemi
Hapana, sinema ya
mwingine.
hapa.
Okay.
kesho.
Wewe sinema yako utaifanywa hapo, utaimba tujue kama wajua kuimba au la.
Okay.
Lakini kesho ukija pale ndo utaiona sinema. Watu watakaa kitako, watebwereke kwenye makochi yao yaliyo na
Okay.
Ndio.
maki nene nene, watazame sinema.
In short, Amina, we will have a documentary about Frida and Lofty.
Yes.
Our lives tukiwa watoto wadogo mpaka sasa.
Thank you, Frida. Mmejuana kwani mkiwa miaka ngapi?
Huyu
Sisi ni pacha.
No, but like it cannot be from birth, but I know, you've known each other.
zaidi ya muongo mmoja, tumejuana zaidi ya muongo mmoja.
At least I know how long that is. Did you know that? It's 10 years.
Au sio?
So more than 10 years, is it right after high school?
No.
No. Mimi nilikuwa nishaingia tayari ulingoni, yeye pia alikuwa ameanza, alikuwa ameingia chuoni.
Ah, okay. Na watu hawajui, lakini ni wewe ulimfundisha Frida vizuri, to really understand the reins of what it took to be a news anchor in this industry. And then under your guidance, she decided to only take cues from you. And in as much as I don't understand Swahili as much as you guys do, but then I understand your story and I understand your journey. And Frida made it very clear that she could not move without you. In as much as you are the one who taught her about the industry and about news and about anchoring and explaining what is going on in a news feature, but hakuweza kusonga bila wewe.
Naam.
What do you say to that? That level of loyalty and commitment?
Kwanza kabisa naweza sema kwamba kwa sasa hivi Frida si kinda tena, ametoka kwenye kiota, ako na mbawa zake ambazo anaweza pepea na kwenda mbali, na hiyo inanipa fahari sana kwamba tulikaa pamoja wakati ambao alikuwa ameingia, bado ni mchanga kwenye tasnia, lakini ni mwepesi wa kujifunza vitu na kuvishika na kuambia smaku inaiga, huyu ananata zaidi ya smaku.
Kweli. Yeah. Anajulikana kivyake. Yeah, ako na heshima zake. Yeah.
Kwa hivyo katika harakati hiyo nakwambia, uliniuliza nahisi vipi? Nahisi raha, nahisi kububujikwa na furaha kwamba naweza kaa na pacha wangu hapa, nimwachie kipindi aendeshe, kiwe ni cha siasa, kiwe ni cha ujamaa, kiwe ni cha aina gani. Yani nafurahia sana kwamba amefika kiwango hiki. Kwa hivyo naweza simama nitoe ushuhuda kumhusu na niseme jameni, hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Oh wow. Presenter Kai, you wanted to do something?
Kwako.
Kwa mimi specifically ama naweza kuita hii ama usoni?
Wewe fanya.
Wewe
Kwangu mimi?
Tunaanza kwako.
Aya, sawa.
Naomba kusimama.
Mimi nisimame.
Pia utasimama, ndo roho ya Mungu pia furahi.
Okay.
Sasa mimi naja tu freestyle hapa. Sasa talk back utaitoa.
Talk back. Siwezi kwa sababu we are just about to take a break.
Utaekea tu upande.
changanya zote juu yake.
Upande moja.
Ngoja nikuwekee nyimbo mzuri tu hapa. Mimi chenye nataka uimbe na sauti yako yote. Yaani toa, I mean remove the sound voice out, remove.
I sing. Yeah. Okay. I got you. I got you.
Haya. Sasa mimi wacha nisukume tu kiti nyuma kidogo. Alafu wewe kazi yako, najua unisikia lakini unanisikia. Wewe imba na sauti yako yote.
Niimbe nini?
Yenye hiyo nyimbo nakuwekea, imba hiyo hiyo.
Okay. Okay.
Ikianza tu changamka na ngoja kwanza sijaanza, usipige makofi.
Okay. Oh, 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 oh. Ta ta ta. Ta ta ta. Da da. Da ba da ba da benda. Da ba da ba da ba da da. Eh, my baby denda. Na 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 na. Na ba da. Rongo. Da ba da ba da ba jongo. Sabe jongo. Eh, da ba da ba da ba jenga. Something something jenga. Something something jenga. Oh. Na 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 la lo. Na na la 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 lo. Da ba da ba da ba da ba la bo. Ngoja. Na sound fala?
Uko vizuri. Perfect, uko perfect.
Uko sawa.
Kali.
Uko sawa sana.
Let me just take a break.
Sasa
Can we take a quick break? Unanidanganya, Presenter Kai.
uko sawa, uko sawa.
Mimi nachukua break. Asanteni sana. There's a big event happening tomorrow. Lofty and Frida Mwaka, they will be there tomorrow.
Amina.
Presenter Kai will also be available, so make sure that you guys come through.
Amina.
The details will be left up on our social media pages. I don't know what I was doing. I hope the video doesn't go viral.
It goes.
Let's just take a quick break. When we get back, we have more guests. You're watching The Trend.
Okay.
My baby!